Nina hakika Kelvin anajitafutia matatizo mwenyewe. Kumbuka mpaka sasa bado anakumbatia hisia zake, hataki kufunguka kwa Loveness, na ndiyo maana mazito yanamkuta huku akimwacha mama yake njia panda. Amenukuliwa akisema hamtaki Christina na wala hataki kuwa na mahusiano na Loveness. Je, Kelvin anataka nini kama sio maumivu moyoni kwa upande wa mashabiki pamoja na amani ambayo kila akitafuta haoni njia ya kuipata? Sasa Amina karekodi video kwa mlengo wa kumpelekea Kelvin ama kumtumia ili walau ajue namna mambo yalivyo kuhusu Loveness. Na katika hili wacha nikujuze mambo mawili. Moja, huyu ambaye ameonekana kumbeba Loveness ni mtu wa kupangwa, yani pasikuumize akili hapo unadhani ni uhalisia? Hapana, ni mipango ya Amina. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, nafikiri hili jambo nilikujuza zamani kidogo kwa kukupatia analysis moja safi sana. So hii ni game tu ambayo Amina kaipanga. Pili, nina hakika mpango wa Amina kuanza kudeti na Kelvin upo mbioni kutimia. Binafsi nina fakti kadhaa. Ipo hivi. Moja, mpaka sasa Kelvin hajafanya upelelezi wa kina kulingana na matukio kadhaa ambayo alijuzwa na Amina pamoja na James, na tukaona akimfokea Loveness ile siku ambayo aliweza kuonana naye kwa gengeni kwa mara ya kwanza, si ndio? Japo aliweza kuyamaliza kienyeji, ila alipaswa Kelvin afuatilie taarifa zile za Amina pamoja na James, Amina pamoja na majibu ya Loveness, bila kusahau James, ili kujipa imani na uhakika mkubwa juu ya yote yaliyotokea na kuzungumzwa ni sahihi ama sio sahihi. Sasa this time tunaona Amina kaandaa video ya mchongo akitaka kumpatia Kelvin ili kudhihirisha kwa Loveness ana mtu wake. Je, mapokezi ya video hiyo kwa Kelvin yatakuwa katika upande gani? Hasa ukikumbuka kuwa Loveness amekataa simu aliyonunuliwa na Kelvin. Hivyo hapa lazima tujipe imani na mambo mawili. Moja, Kelvin anaweza kumchukia Loveness hasa baada ya kuoneshwa ushahidi huo, ila itakuwa safi kama akaambiwa ushahidi huo kapewa na nani, maana hapo ndipo patakapozua mjadala mzito usiokuwa na majibu takikana. Ila kwa akili za Amina anaweza kumpatia video hiyo James ili akamuoneshe Kelvin, halafu amchombeze kwa nini usiditi na Amina, huku akimsihi ama kumtekenya na kumshawishi kwa kina kuachana na nani, na Loveness. Muda huo mama Kelvin kichwa kinawasha, ni kama nywele zina wadudu, haelewi itakuwaje. Kelvin anasema hamtaki Tina, maana yake ndoa hakuna, na moja kwa moja mama Kendi lazima atazifikisha taarifa hizo kwa mzee Kelvin ili kujadili inakuwaje juu ya swala hilo. Haitoshi, lazima mama Kendi ampashe habari mama Tina kuwa huku kimeumana bana, sina hakika kama ndoa ipo. Kelvin kasema hamtaki Tina, sasa sijui anataka kumuoa nani, Malaika au vipi? Anyway, inaweza isiwe hivyo na wala taarifa hizo zisiweze kumfikia mama Tina au familia ya mzee Christina, ila cha msingi ni kujua kwamba mama Kendi akae akijua kimeshamramba. Na mimi napendekeza kiumane ili mali zibaki salama, bila ya hivyo kitawaramba mpaka wajute. Perfect. Karibu Kibox Media, inaitwa Timothy FM, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Hakika nakerwa sana na roho ya mama Kelvin. Ningekuwa mimi ningekaa kimya nikamjuze Loveness kuwa nakupenda, halafu mama ajute peke yake. Ila Kelvin naye bana anazunguka sana. Nilitegemea mpaka anafika kwa dada Aziza atamjuza kuwa anampenda Loveness, ila sasa woi, hakuna kitu. Tina naye kimemramba kwa upande wake. Nina hakika kilichobaki ni kupasi nguo aondoke arudi kwa mama yake kule na utapeli uishie huko. Drop comment yako ukinijuza unafikiri mapokezi ya video hii inayorekodiwa na Amina, Kelvin ataipokeaje na kipi kitafuata kwa Loveness? Je, atamnunia ama ndio tungoje mwanzo useme zaidi? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media.
family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.